Bora uwe mchoyo, usikufume kwenye kichochoro, usiniweke kiporo na ukajazua mgogoro, nikupeleke Nyachiro tukale wote Ngalamo, kama klabu twende San Siro, ila ogopa sana mabaro.
Yes, karibu sana kwenye Uhakika TV. Mimi naitwa Nico Smart. Kabla ya yote hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweza kwenda yente yedede. Leo niko na moja kati ya wasanii nguli kutokea mkoani Morogoro. Najua unatamani kumfahamu sasa hivi, si ndivyo? So time yako hii hapa, hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Yawezekana sikio lako unapenda sana kusikiliza nyimbo zake. Huyu mwamba kipindi hicho ukisikiliza moja kati ya ngoma zake ambazo zina trendi mpaka leo hii ukizisikiliza sikioni mwako bado zinakuwa na favor nzuri kabisa. Yeye anaitwaga inakuwaje mwanangu?
Eh bana, good, mambo vipi?
Kama kawa.
Shega kabisa unyama ni mwingi.
Bwana, kitambo kitambo sana mwanangu.
Ah, kabisa uzima upo, tunashukuru Mungu nini. Safi kabisa.
Okay. Labda kwa yule ambaye haja kufahamu na anatamani kufahamu sasa hivi kwenye macho yake anamtazama nani?
Njoo tucheze nyuli nyuli, kinyuli nyuli, didali kidali, tupeane burudani.
Tucheze nini? Kuna ile moja inaitwa Fitina, eh?
Yes.
Fitina. Hebu tutambulishie na hiyo Fitina kidogo.
Wana fitina wale, roho zao zinawauma, fitina ao hawapendi wakituona. Wana fitina wale, roho zao zinawauma, fitina hawapendi wakituona.
Sawa, mara baada ya kupata vionjo viwili vitatu vya utambulisho, hope utakuwa umeshafahamu ni nani. By the way, kama ufahamu basi acha tu nikutambulishie kwako. Mbele yako sasa hivi niko na mwamba kutokea mkoani Morogoro, nguli wa mziki huu hapa Bongo Flava na miziki aina mingine, si ndivyo? Namaanisha ni msanii ambaye anapatikana mkoani Morogoro. Yeye anaitwaga Samiri. Samiri.
Yo yo yo, inakuwaje?
Mambo ni safi kabisa.
Eh bwana, good, tunashukuru Mungu ana bless sana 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 sana.
Unyama ni mwingi. Bwana, kwa kipindi hicho ukizungumzia Samiri, kiukweli moja kati ya wasanii ambao kutokea mkoani Morogoro wanasumbua na mpaka sasa hivi hope wanaendelea kusumbua by the way.
Yep.
Japo kumekuwa na ukimya ni mwingi Samiri sasa hivi hapa, labda kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo?
Hapana changamoto yoyote kwenye upande wa mziki wangu.
Okay.
Yes, but tunafanya vitu vingi, mambo ni mengi pia, lakini kuna vitu nafanya, but mashabiki wangu niseme wategemee kupata vitu vizuri kutoka kwangu Samiri na ujio mpya kabisa, na nadhani utafurahi zaidi pia kwa sababu naenda kufanya kitu kikubwa sana katika maisha ya mziki.
Okay.
Yes, kwa mimi niseme wategemee tu vitu vizuri, hamna changamoto yote ambayo napitia kwa ukimya wangu, but nipo tu kwa ajili ya kuandaa vitu ambavyo vitafurahisha, nyimbo ambazo watafurahi nazo milele.
Samiri asili yake ni Mruguru au ni mtu wa Morogoro au imekuwaje kwaje?
Yes. Yeah.
Yaani wazazi wote ni watu wa Morogoro.
Yes.
Okay.
Yeah.
Game ya Morogoro ukiwa kama nguli wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, lakini pia kwa miziki mingine. Actually ukipewa nafasi ya kuzungumzia mziki wa Morogoro, moja kati ya wasanii nguli, wewe unauelezeaje huu mziki wa Morogoro?
Mimi niseme Morogoro Mungu ametubariki pia kama sehemu nyingine. Kuna vipaji vingi sana Morogoro. Kuna watu wanafanya vizuri, kuna watu wana uwezo mkubwa wa uimbaji, wa kurap na vitu vingine pia. Kwa hiyo mimi niseme Morogoro tuna bahati kubwa pia na tuna wasanii wengi. Yes, hata hivi karibuni pia kuna wasanii wengi ambao wanatoka sio muda mrefu ambao nimewashuhudia tayari na kuna project ambazo tushafanya. Kwa hiyo mimi niseme Mungu ametubariki na Morogoro ni sehemu ambayo ina wasanii wakubwa, inatoa wasanii wazuri kila siku kila mara na wanakuja watu wengi katika dunia kutoka Morogoro.
Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, kama sio mwaka jana naamini tuliachia EP.
Yes.
Je, ilikuwa ile ni gia ya kurudi kwenye game au ilikuwaje au ulitufanyia kama bonus?
Mashabiki wangu walimisi muziki wangu kwa muda mrefu, so nilifanya kama ni bonus tracks kutoa EP yangu wasikilize wakati najiandaa na vitu vingine ambavyo vinakuja ni vizuri kwa mashabiki wangu.
Okay. Okay.
Yes, EP yangu ipo kwenye platform zote. EP yangu inaitwa Mamtu.
Mamtu. Na ina ngoma ngapi hapo?
Ipo Spotify, Deezer, Audiomack, somewhere unaweza kaingia uka download. EP yangu ina nyimbo 4. Kwa hiyo mimi niseme ile nilitoa tu kama bonus kwa mashabiki wa muziki wangu wasikilize, lakini wategemee vitu vikubwa ambavyo vinakuja toka kwangu Samir.
EP na nyimbo 4 ambayo tumeiachia mwaka jana, si ndio?
Yes.
Labda tungetaka kufahamu EP ina nyimbo 4, ipi ipi na ipi?
Nyimbo ya kwanza inaitwa Mamtu, ndio ambayo imebeba jina la EP yenyewe.
Mama Mtu. Okay.
Yes, then jina la pili, nyimbo ya pili inaitwa Yana Mwisho, ya tatu inaitwa Pasua Kichwa.
Na mwisho Pasua Kichwa. Feedback, mwitikio mara baada ya kuachia EP ilikuwaje?
Mwitikio ulikuwa mzuri na nashukuru Mungu tu na stream vizuri tu kwenye platform zangu, EP yangu, yes. Ukitaka kufahamu pia hilo na kuenjoy pia unaingia tu kwenye hizo platform, ukiandika Mama Mtu inakuja, ni Yana Mwisho nini zote unazipata kwa wakati.
Lakini Samiri, kama mwitikio umekuwa mdogo sana eh? Kwa EP, sio kama zile Kisiki.
Nilitoa ni bonus track. Kwa hiyo sikutia nguvu yoyote baada kwenye ile EP yangu. Release kwa sababu ya mashabiki wangu ambao wananiulizia, wanatamani kusikiza muziki wangu. Wamechoshwa na kimya changu. Wanataka kunisikia. Kwa hiyo nikafanya kutoa bonus track zile ili kwa ajili ya waisikilize wa enjoy nazo kwa muda ule. Wakati mimi nasubiri kuwapatia vitu ambavyo wanahitaji kutoka kwangu Samiri.
Inakuwa changamoto kidogo. Tunaona malegend wengi kurudi kwenye game kama zamani inakuwa tatizo. Unadhani nini shida hapo?
Mimi najua changamoto ni kwa sababu wasanii wanakosa investor kwenye kazi yao. Sababu msanii lazima awe na management nzuri.
Okay.
Yes, msanii ukiacha pesa tu anahitaji kuwa na watu ambao watawagawanya kwenye majukumu tofauti tofauti kwa ajili ya muziki wake. Yes, hiyo ndio changamoto pia.
Tukirudi nyuma, nyimbo za Samiri mpaka sasa hivi tukizisikiliza bado zinaishi, lakini pia nyimbo za watu ambao mlikuwa kipindi hicho tukizisikiliza mpaka sasa hivi zinaishi. Tofauti na sasa hivi unasikiliza nyimbo whole day alafu kesho inakuwa kama imepoteza uhalisia. Unadhani nini tatizo hapo?
Sasa hivi kwa upande wangu mimi naona muziki umekuwa watu wapo, wasanii wako serious kabisa, wanatengeneza tu muziki big G, muziki simple, muziki rahisi. Sawa, muziki unabadilika, tunabadilisha uimbaji wa kisasa, unyamwezi mwingi, beat tofauti tofauti, midundo kama dunia inavyotaka, but sasa Tanzania wasanii wamekuwa wanafanya muziki ule, yani simple, mtu anaweza kaimba tu yes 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 mpaka beat ikawa imeisha.
Okay.
Cause tu beat na play na dance nini, akatumia fedha yake kushawishi jamii, wakamsikiliza, wakamwona naye ni msanii. Kwa muziki umekuwa hivyo simple tu sasa hivi.
Sawa, ukiwa kama legend na natamani ni kuite legend, unadhani kuna haja ya kuwa na mdundo wa taifa, kuwe na mziki wetu fulani?
Yes. Kuna muziki kutoka Marekani tunasema yes, this is music from America. I remember Chris Brown, remember nani, ukisikia tunasema hii ni kutoka bara la Ulaya, mfahamu. Lakini sana sisi lazima tuwe na muziki wetu ambao mtu akisikia akiwa Ulaya aseme yes, this is from Tanzania, from Africa, Tanzania, unafahamu. Mtu afahamu hivyo kwamba huo ni muziki kutoka Tanzania. Kwa mfano kina Nigeria, Nigeria wana muziki wao ambao sisi tukisikiza tu midundo, hata wakati wanaanza kuja kuvuka huku kwetu muziki wao kuja kwetu kuanza kusikiliza vizuri, tukawa tukisikia tu hata beat tunasema hii imetoka Nigeria.
Za chini chini, tulisikia tukaambiwa Samiri anaweza akaingia Kings Music. Movement ilishaje?
Ali Kiba ni mwanamuziki ambaye ananikubali sana, cha kwanza. Yeye ni shabiki yangu kwenye muziki wangu. Yes, na mimi pia ni msanii ambaye namshabikia Ali Kiba kwenye muziki wake. Kuhusiana na masuala ya Kings Music kila kitu. Ni mimi tu mwenyewe utayari wangu ni bado sijafanya maamuzi kwamba tufanye kazi katika as a team na mimi pamoja na Kings Music, but we are family na brother Ali K, na mimi ni shabiki yake sana, na yeye pia ni shabiki wangu mkubwa tu.
Tutegemee kumuona Samiri Kings Music.
Yes, yapendavyo Mungu, na ikifikia mwafaka nikiamua wakati wangu ukiwa tayari kuamua kufanya kazi pamoja na Kings Music, Ali Kiba yuko tayari kunipokea muda wote, cause ananisubiria mimi tu, ananisikiliza mimi tu nasemaje au natakaje. Cause ni mtu ambaye yuko tayari kunisupport na ananisupport. Mambo mengi tumeongea na yuko tayari kufanya vitu vingi juu yangu katika muziki wangu. Kwa hiyo kila kitu tutegemee kitakuwa sawa tu, apendavyo Mungu ndo kila kitaonekana, kila ambacho tunataka kufanya na tunafanya.
Tulikuwa Kenya, je, tuna mpango wa kurudi Kenya?
Mimi ni mwanamuziki, shughuli zangu za Kenya ni kwa ajili ya kazi.
Okay.
Yes, kwa nitarudi Kenya, nitarudi Uganda, nitaenda Oman, Muscat, nitaenda somewhere dunia nzima kwa sababu ya muziki wangu, cause nahitajika kila sehemu kupitia muziki wangu Samiri. Kwa ni wajibu wangu kushow love na mashabiki wangu kwenye kila pande za dunia, apendavyo Mungu.
Samiri, sasa hivi kwa kumalizia, zungumza na shabiki yako ambaye anakusikiliza kuhusu ujio wako ambao unataka kuja nao mjini.
Mimi niseme nawapenda mashabiki wa muziki wangu. Thanks a lot. Nawapenda sana na nawakubali sana mashabiki wa muziki wangu kwa kipindi chote ambacho mnasikiza muziki wangu na mnanipenda, mnanipokea. Mimi niseme kimya changu kina mshindo mkubwa. Kimya changu sio kimya cha kupotea, kwa sababu muziki wangu mnasikiliza, mnamisi tu nitoe muziki kwa wakati. Kwa mimi niseme nawapenda sana, tegemeeni midundo mikali, ngoma kali zinakuja kubwa kubwa za dunia, international music.
Tegemeeni kutoka kwangu Samir from now. Nawapenda sana. Love you my fans.
Okay, mimi nimekamilisha michongo. Anaitwa Samiri Kinyulinyuli kutokea mkoani Morogoro, na hapa niko maskani kwake kabisa, nikaona niibuke nipige naye mastori. Mimi naitwa Niko Smart na hii ni Uhakika TV. Kisha umesubscribe chini ya video yako.
Ni bora uwe mchoyo, usikufume kwenye kichochoro, usiniweke kiporo na ukajazua mgogoro, nikupeleke Nyachiro tukale wote Ngalamo, kama klabu twende San Siro, ila ogopa sana mabaro, eti kinyulinyuli akinyulinyuli nidalike kidali.
Nyuli, kida.
Yo yo, it's me Samir hapa kinyulinyuli, au sio?